Kweli mie taarifa nimeipokea kama saa 4:30. Na nilipofika kwenye eneo la tukio nikakuta tayari fire analishughulikia hili jambo. Kwa tetesi nilizozisikia, nasikia ni habari za kwamba ni umeme, wengine yani ni swala jingi, lakini mpaka sasa hivi kiukweli hatujajua ni swala gani ambalo limesababisha kutokezea hili jambo.
Lakini naomba serikali watusaidie, maana maafa ndo ametukuta na hatuna msaada wowote ambao bila serikali kutia mkono, kwa sababu bila kutia mkono serikali sisi hatuwezi kufika sehemu yoyote.
Sheha wa Shehia ya Mwanakwerekwe Ayubu Makame ametoa wito kwa jamii kuweza kuwa na ushirikiano pindi linapotokea tatizo kama hilo na matatizo mengineyo.
Nazungumzia habari ya tukio la moto jana usiku kama saa 3. Moto umeanzia kwa chini huku nyuma na baadaye inaonekana kwamba kulikuwa na kama sehemu ambayo imechoma moto lakini haukuzimwa, na kwa upepo wa usiku ukachukua ukaingia kwenye gari moja ambayo ilipodata ilipasua ile tenki ya mafuta. Kutoka hapo moto ukasambaa kwenye hili banda kama mnavyoliona. Potokea matukio kama hapa, mashirikiano zaidi, na tutazame moja mwenzetu amefikwa, tumsaidie.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Magharibi Bibi Hamida amewataka wahanga hao wawe na subra, kwani serikali hawataacha mkono juu ya jambo hilo.
Niwaombe kwanza kwamba tuendelee kuwa na subra wakati huu, tuamini kwamba serikali inalifanyia kazi hili na tutaona ni kwa jinsi gani serikali itaweza kutoa mchango wake. Sisi wajibu wetu kufanya tathmini na tuiwasilishe kupitia kamisheni ya maafa. Watatuongoza kamisheni nini tunatakiwa tufanye ili hao wenzetu waweze kurudi katika biashara zao.
Naibu mkurugenzi wa maafa ametoa wito kwa jamii nzima wawe na mtindo wa kujiunga na bima. Ametoa agizo kwa jamii nzima wawe na mtindo wa kujiunga na bima ili waweze kufidiwa pindi watakapopata maafa.
Suala la bima ni suala muhimu sana majumbani, magari yetu, lakini katika maeneo yetu ya biashara. Na hilo tulizingatie kwa sababu kama sasa hivi tungekuwa tuna bima, inasikitisha sana. Kama ingekuwa tuna bima sasa hivi, basi ingekuwa tayari bima wangekuja wakafanya hesabu zao na wakamaliza kwa utulivu. Tena wangetusaidia sisi kamisheni katika kufanya tathmini nzima ya kimaafa hapa.